Kwa siku moja mzee akiwa nipa kazi ya kulima, tulikuwa tupo karibu na mtu, atasema namkumbusha leo yupo hapo, lakini nilikuwa niko na dada yangu, mamake na Alibonge, mnamjua, akiwa ni msichana hana mtoto aina yote, Alibonge mnamjua. Mimi nikiwa niko nasoma darasa la tatu, nilisikia unapigwa mluzi nyuma yangu, kumbe dada yangu aligeuka muda na Alibonge mnamuona hapa, alionana macho kwa macho na jini mida ya saa 4 asubuhi. Tumswalie Mtume. Nimesomesha mzee hapo, labda nikawa mkasema naongea sana, kwa labda nakosa adabu mbele yenu au naleta maneno ya kifahari. Yuko hapa leo. Niligeuka nyuma, dadangu anajua ni mzungu. Tumswalie Mtume. Saa 4 ya asubuhi mzee atasema hapo. Namkumbusha akaanza kupita, atapita hapo sasa. Dadangu akajua yule ni mzungu. Mimi kwa ni mlevi wa wazungu, naweza kumfuata mzungu kuanzia hapa mpaka Mbagala. Mzungu, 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 mzungu. Sasa mtume. Sasa akajua mimi nitatupa jembe, nitamfuata mzungu. Nageuza macho kuangalia yule bwana. Tusalie Mtume. Kwanza nikapata meditation tano pa. Nikasimama kwanza. Dadangu anajua mzungu ule, lakini amwangalia bwana si mzungu, nakasimama juu ya hewa, sio chini ya ardhi. Tumswalie Mtume. Sio mnaelewa vizuri? Kanipa kazi mzee nilime. Mimi hamna mtu ambaye alikuwa mvivu wa kulima kama mimi. Anajua hivyo. Nimemkimbia sana majembe, nimetupa porini huko. Naona bwana si mwanadamu yule. Kasimama juu ya anga. Pale pale akilishuka kiumbe kikubwa kutoka juu ya kilishuka. Akaniambia usiende. Sio mwanadamu yule. Dadangu analima, anaona aibu kuwa alikuwa ananificha yule mzungu nisimfuate. Kanishika wewe, akaniambia usiende kule. Yule mtolea macho, yule nikamtolea macho yule bwana. Aliyeyuka kama vile petroli. Tumswalie Mtume. Nilipiga ukelele ambao hujawahi kutokea ndani ya dunia. Saa 4 asubuhi nilikimbia mpaka nyumbani. Sasa mzee amalizia alifanya nini? Alikuwa anafanya adabu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa kweli anavyozungumza Darweshi, anayeyaongea hayo ni uhakika na aliwahi kufika, na ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi aliyakabili jinsi anavyoeleza, ila hiyo sintaeleza sasa hivi kwa vile tunaenda kwa haya. Mi kwanza nitoe shukurani kwa majlisi hii niliyoiona tangu juzi nimekuja hapa. Kwa kweli nimefarijika sana, kwa sababu mimi sikutegemea kwamba Darweshi huyu atakuwa hivi, atakuwa na majlisi kama haya. Mwaka ilikuwa sijui elfu ngapi na ngapi, palikuwa kule Salasala kule, basi tulikuwa na mti mkavu kwenye hadhara ya maulidi hiyo. Nilianza kufarijika pale. Kwa miaka mingi sijafika huku, nilikuwa nikisikia naniita njoo bwana, nikamwambia bwana, imebana na shughuli karibu maulidi kama tatu nne hivi mbele yake. Lakini leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanitumia nauli bwana juzi Ijumaa. Basi Jumamosi nikakata tiketi, Jumapili nikaingia hapa asubuhi. Basi nilipofika siku hiyo asubuhi nilipokelewa na vijana hapa kwa zikiri. Nilianza kufarijika hapo, nikajisikia kwamba hata mimi pia kijana wangu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amjalie. Na hapa nilipo sasa hivi katika uongozi wake na wenzake aliyokuwa nao hapa, shekhe huyu hapa na vijana wake hawa walimu wanayefundisha wadogo zao hapa, mimi nimefurahi sana na nimefarijika sana, na nitaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu au kuwaombea Mwenyezi Mungu katika majlisi yote hii, uongozi wote ambao wako hapa, na mengine wanasema majlisi sijui yako wapi huko na mengine huko. Basi mimi nawaombea muendelee kufungua majlisi sehemu zingine, hata jiji lote likienea majlisi sio mbaya ya Sheikh Abdul Qadir Jailani. Na kwa kweli mwanzilishi wa hadhara hii ni Sheikh marehemu Mbarak, Sheikh Salum Mbarak.
Nilikaa naye sana Arusha, huyu bado mdogo kama huyu. Tulikuwa tunasoma Maulid. Kwanza tulikuwa pale, ilikuwa tunaishi sehemu ambayo ilikuwa Waislamu walikuwepo, lakini walikuwa hatuna msikiti wa kutosha. Tulikuwa tunaenda kusali sehemu nyingine, kama watu wanayefahamu Usa, Arusha mjini. Ilikuwa kama siku za Ijumaa, siku za Idi, tunaenda mjini au tunaenda Usa. Lakini nikaja nikatoa ushauri kwa wenzangu, kwa vile tulikuwa wengi Waislamu hatukujua kwamba tufanye nini. Nikawaambia jamani, hapa tuko wengi, inatakiwa hapa tujenge msikiti ambao tu wa swala tano. Wakati tunatoka makazini kwetu tunakuja hapa, palikuwa na kijiwe hivi, tunaenda kukutania pale. Basi nikatoa ushauri huo, akakubali. Tukashauriana sasa tujenge wapi, tutapata wapi nani kiwanja. Palikuwa na jamaa mmoja Mnaswara, naye alikuwa ni mtu mwenye imani nafikiri. Tukamuomba, bwana, tunaomba uwanja hapa tujenge msikiti. Akasema msikiti pimeni bwana saizi yenu mnayotaka. Basi tukapima pale, tukapima msikiti tayari, tukaanza kunani, kwa sababu wakati ule ilikuwa hatuna matofali. Tukaanza kukata miti hii fito ya kuchimbia hivi. Kila sehemu akaleta miti na upande, kwa sababu alikuwa na mashamba matatu. Tukaleta miti ya kutosha, tukaipanga. Sasa bati tutapata wapi? Mimi nilikuwa nakaa kwa mzungu mmoja, alikuwa amebomoa bomoa bati zingine akazindika hapo chini. Nikaenda nikamuomba, bwana, tuuzie hizi bati zako uliyebomoa kwenye makambi huko. Akasema za kufanyia nini? Nikamwambia za kujenga msikiti. Akasema za kujenga msikiti? Chukua milango, madirisha hayo, peleka msikitini. Basi nikamwambia wenzangu, bwana, tumepata bati, milango, madirisha hii, tupeleke msikitini. Hapo tukafaulu, tukajenga msikiti. Tukamuita marehemu Sheikh Salum, bwana, ndio tufungulie msikiti tusali Ijumaa hapa. Kwa kweli hakusita, akaja haraka, tukaifungua Ijumaa, tukaanza na zawi, maana ilikuwa tunasoma kambini. Tukaihamishia hapo msikitini, tukaanza kupiga zawia zetu Jumamosi, Alhamisi tunaenda kwake mjini. Basi tukaendelea endelea hivyo hivyo, tukajikusanya kusanya, tukapata tofali za simenti, tukaanza kujenga. Tukakamilisha ule msikiti. Akajitokeza mfadhili naye akatusaidia saidia. Basi kwa kweli sasa hivi pale palipo sasa hivi pana msikiti ambao tuliufungua sisi kwa ushauri wangu niliokuwa nao pale. Tukajenga msikiti mpaka sasa hivi unaendelea, na tukawa tunasoma maulidi kila Idil Haji, siku ya tatu, Idi tatu tunasoma maulidi. Alikuwa ni mfadhili wetu Sheikh Salum Mbarak. Kwa hiyo inshallah namwambia Mwenyezi Mungu amfanyie huko alipo, amfanyie taafifu na amweke mahali palipokuwa patakatifu kwenye makaburi na kwenye bustani za pepo. Mwenyezi Mungu amfungulie kaburi lake lipanuke liwe kama majumba mengine ya starehe. Basi kwa hivyo bwana, mimi nimefurahi sana kuja hapa na nikakuta vyombo kama hivi ya habari, alhamdulillah. Na Mwenyezi Mungu bwana aendelee kuwajalia, kama vyombo ni vya kweli basi endeleze kufanya kazi kama hizi. Maanake wakiangalia ulimwengu mzima inakuwa ni jambo la kheri. Hiyo wametokea wapi? Umetokea sehemu za wapi hapa? Tegeta Hadhara hii bwana Manga Juu. Kwa hiyo inakuwa ni jambo kubwa sana, hata walimwengu wote wanaangalia, hata wazungu wale wa Marekani wakina nani si wanaangalia. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawaombeni huyu kijana kainaye vizuri, na yuko mama Muridi, mama nani, mama Sharifu. Basi mimi nawaombea kila la kheri kwa Mwenyezi Mungu, waendelee kuhamasisha Waislamu wajae hapa na wanafunzi hawa basi wapate vyuo mbalimbali. Wengine watakuwa mashehe, wengine watakuwa masharifu, wengine watakuwa maimamu. Alhamdulillah, kijana wangu kwa kweli nimependa sana, amenisomea mlango wangu wa pili. Mwenyezi Mungu akujalie bwana. Na mimi nilikuwa nasomaga hivi kama wewe, ila sasa hivi alhamdulillah nimeshakuwa mtu mzima. Basi nimewakabidhi nyinyi muendelee. Hata nikifika pale nawaambia bwana, wewe omba dua, omba, wewe fanya hivi, fanya, basi tushirikiane kwa hilo. Basi mimi ndugu zangu sina mengi ya kueleza zaidi kwa vile bado tutakuwepo.
Basi patakuwa na hadhara zingine, basi mkinikaribisha nitakuja tatoa mawili matatu. Kwa hiyo hapa mimi nashukuru sana bwana kijana huyu, mimi namwombea kila la kheri. Mkamateni bwana, masije mkanani mwangushe. Mpambeni vizuri kwa mapambo mazuri. Mama Sharifu, wewe ni mama muridi wa twarika hizi. Endeleza hata ukija Singida naye tufungue zawia huko. Tumswalie Mtume. Tumswalie Mtume. Sasa bwana Daruweshi huyu Arusha ni mwenyeji, Moshi ni mwenyeji, Singida ni mwenyeji. Aliniambia atakuja kujenga majlisi pale nyumbani. Basi mimi nawaombea wote jamani, mfike hata nyumbani mnisalimie. Basi mniombea hata dua inshallah. Muwe mnakuja bwana. Na kuona huko. Huo unakuja kunisalimia, sio mnanipigia simu halo, pengine na umo utajuaje huko. Kwa hiyo naomba huyu kijana wa nyumbani, kijana wangu huyu mjukuu wangu, alhamdulillah nimemkuta hapa, nashukuru sana. Kwa hiyo wote hapa mlio kwa wote ni wajukuu zangu. Kwa hiyo siku nikiwa Singida mkisikia mzee anakohoa, ombeni dua ili niendelee kupona. Unasikia bwana? Kwa hiyo mimi jamani sina la zaidi. Nawashukuruni sana na naishukuru hadhara hii imeenda vizuri, Idi tumeisali vizuri na mimi nikawepo hapa alhamdulillah. Tumuombe Mwenyezi Mungu tena mwakani kama atatufikisha inshallah takuwepo na maulid yako mbele kesho kutwa. Basi mnitumie nauli nije. Manake siwe manake Allahumma salli wa sallim alayhi. Mwezi ngapi? Mwezi wa 9. Daruweshi, wakumbushe wenzako tarehe 9 nije hapa. Mwezi huo wa 9 inshallah. Tumuombe Mwenyezi Mungu pia nitolee maradhi niliyokuwa nayo, lakini sasa hivi nashukuru alhamdulillah. Naendelea vizuri. Juzi nilienda pale wapi hapo Mbunju, wakanipima pima wakasema mzee alhamdulillah naendelea vizuri. Yale maradhi yalikuwa makubwa kipindi kile, sasa hivi yamepungua. Na mimi namshukuru Daruweshi pia amenisaidia alhamdulillah. Na wote katika twarika hii Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Mkisikia mzee anakohoa huko, nyanyua simu, vipi mzee, nini tatizo? Mnajua nasemaje. Kwa hiyo nawashukuru sana vijana wangu, mama zangu, mama Sharifu, na kuona huko mama yangu. Basi Allahumma salli wa sallim. Basi na wengine kama wamenifahamu, basi naona nimeshafahamika kwa siku mbili tatu hizi. Nashukuru alhamdulillahi rabbil alamina. Basi bwana muongoza ratiba hii nakushukuru kwa kunipa fursa hii alhamdulillah. Basi kama utakuwa unakamilisha ratiba yako, basi kama itakuwa bado naye tuendelee inshallah, kwa sababu yote ni tunafanya ibada ya Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.